Siku zote wanaopika chungu kimoja, hata kama watazunguka wakazunguka kule, lazima siku watakutana, maisha yataendelea. Sasa leo chungu kinapasuka, chungu kinapasuka.
Leo vipi ndugu yangu?
Chungu lazima kibasti leo, lazima kibasti.
Chungu Bwana, tuanzie hapa bwana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ziko taarifa nyingi lakini tuanzie hapa kuhusiana na gari la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Jerut amepiga picha lakini pia vile vile amewaambia wana Simba gari ndo hili hapo liko njiani linakuja.
Sisi hatutaki stori za gari saa hizi.
Eh?
Sisi tunahitaji timu iliyokuwa bora uwanjani. Tunahitaji viongozi waliokuwa bora kwenye kuongoza timu yetu. Hao ndio tunawahitaji. Swala la gari, swala si la uwanja, saa hizi hatuhitaji. Azamu saa hizi wana kila kitu, lakini ukiwaambia kwenye mafanikio wanazungumzwa, manake bado hawajaanza kufanya vizuri kwenye pichi. Pichi ndio inakushawishi kila kitu. Hivyo vyote ni vitu vya ziada. Sasa tunaita viungo vya pilau hivyo. Hivyo ni viungo vya pilau. Tunahitaji wachezaji wenye ubora. Wenzetu sasa hivi mchezaji ukiona anamulikwa na Simba, kesho wameshapanda ndege wameenda kumchukua. Sasa hii inaonekana kwamba sisi tumeshakuwa scout, wenzetu kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo sisi tumekuwa hatuna viongozi wa kufanya maamuzi sasa hivi. Sasa hivi tuna viongozi wa kutengeneza mazingira watu wakafanya maamuzi. Sasa tunahitaji viongozi waliokuwa sahihi. Kwa hiyo jambo kubwa tunalohitaji sasa hivi. Naona hapa kama watu tunasauliana sauliana hapa watu basi na nini, tunahitaji uchaguzi.
Mnahitaji
Uchaguzi, muda ushafika. Kidile mwali kivika. Mzalamo kalonga. Sasa kama kidile mwali kimefika, mbona tuone mtama kubambikwa? Manake shughuli si bado. Mtama ukibambikwa manake shughuli wiki ijayo. Mtama hujabambikwa. Tunahitaji saa hizi ipigwe mbiu kwamba uchaguzi tarehe fulani. Ndio tunachokitaka sisi sasa hizi, kwa sababu uongozi wameshamaliza muda wao. Wako kimya mpaka saa hizi watutangazii kwamba uchaguzi ni mwezi gani. Wakati taarifa tunayojua sisi uchaguzi ni tarehe 29 mwezi wa kwanza. Lazima ufanyike. Lakini mpaka sasa kuko kimya, hatuna taarifa yoyote kama umesogezwa mbele ama la. Tupewe taarifa ya uchaguzi.
Simba akili yao iko kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa ipo, lakini utaratibu lazima ufate. Michuano ya kimataifa haiwezi kusababisha sisi tusifanye shughuli zetu za klabu yetu. Kwani sisi tumefanya mkutano tuna mechi?
Ngoja Mnandi nimkumbushe, kama kigezo ni timu ya taifa ndio unazungumzia swala hili.
Michuano ya kimataifa.
Sawa, mashindano ya kimataifa. Unakumbuka uliitishwa mkutano kesho tunacheza mechi? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tumeitisha mkutano tarehe 30 na tarehe 30 hiyo hiyo tunacheza mechi. Au umesahau? Au ilikuwa mechi ya Ndondo Cup ile?
Kumbuka hiyo kimataifa.
Si ilikuwa mechi ya kimataifa? Tunachohitaji uchaguzi. Tunachojua sisi uchaguzi ni mwaka huu. Hiyo habari ya kutuambia uchaguzi 2027 hatujui. Sisi tunajua uchaguzi ni 2026. Na tarehe 5, nyinyi mbona waandishi wa habari hamuulizi tarehe 5? Tarehe 5 kwani kulikuwa na nini tarehe 5 mwezi wa kwanza? Wewe unajua tuliambiwa nini kwenye mkutano?
Mwekezaji.